Hujambo mtazamaji, karibu tena hapa ni BM Daily Politics. Mambo yanazidi kuchemka kule Mlima Kenya, Nyeri ambako ndio nyumbani kwake Rigathi Gachagua ambaye aliweza kung'atuliwa ndani ya serikali hapo jana kwenye bunge la Seneti. Na wananchi wanapinga uamuzi wa William Samoei Ruto kumteua Kithure Kindiki ili aweze kumreplace Rigathi Gachagua na kuchukua ile nafasi ya unaibu wa urais ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Wananchi hawakubaliani na vile ambavyo William Samoei Ruto ameamua kumsaliti Rigathi Gachagua na kumuondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, serikali ambayo aliweza kuitengeneza. Na wananchi siku ya leo wamejitokeza huku wakitoa maoni. Kuna wale ambao wanasema ya kwamba Rigathi Gachagua alistahili kuondolewa kwa vile ambavyo alikuwa mkabila, lakini idadi ya Wakenya wengi kutoka pale Mlima Kenya sasa hivi wanapinga kuondolewa kwa Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na wanapinga pia kuteuliwa kwa Kithure Kindiki, waziri wa usalama wa mambo ya ndani ambaye ameweza kuteuliwa na William Samoei Ruto ili aweze kumreplace Rigathi Gachagua. Na ndio ujue mtazamaji wangu, hili jambo limeweza kuharakishwa. Sasa hivi pale kwenye bunge la kitaifa wabunge wanapiga kura baada ya kupata barua kutoka kwa William Samoei Ruto ya kumteua Kithure Kindiki. Sasa hivi wanapiga kura ili waweze kukubali kuteuliwa kwake ama kupinga kuteuliwa kwake. Lakini kwa kutazama maoni ya wabunge hapa na vile hali ilivyo ni kwamba tayari wamemkubali Kithure Kindiki aweze kumreplace Rigathi Gachagua, na hivi karibuni baada ya kukubalika na wabunge atakuwa anafanyiwa appointment, atakuwa anaapishwa sasa hakuwe ndio naibu wa rais wa William Samoei Ruto, na ni jambo ambalo halijawafurahisha wananchi kutoka kule Mlima Kenya. Wanahisi ya kwamba lile ambalo limemtendekea Rigathi Gachagua litakuja kumtendekea huyu Kithure Kindiki. Sio eti hata yeye ni mzuri sana. Wakija wapishane kidogo na William Samoei Ruto, hata yeye yale ambayo yamemtendekea Rigathi Gachagua yanaweza kuja kumtendekea. Na ujue ya kwamba sio eti William Samoei Ruto anampenda Kithure Kindiki, amemteua tu Kithure Kindiki ili aweze kutuliza lile joto la kisiasa pale Mlima Kenya, kwa sababu haingekuwa ni vizuri kwa William Samoei Ruto kuchukua deputy president kutoka eneo lingine, ilhali hawa watu wa Mlima Kenya ndio waliweza kumpigia kura kwa wingi, walimuonea huruma na kumpigia kura kwa wingi pale mwaka wa 2022. Na kwa hivyo Kithure Kindiki anaweza kushikilia tu mpaka pale mwaka wa 2027, alafu baada ya hapo kwa sasa hivi interest kubwa ya William Samoei Ruto imerudi kule upande wa Western na Nyanza. Kwa hivyo Kithure Kindiki anaweza shikilia kwa huu muhula wa kwanza umebaki, alafu baada ya hapo endapo William Samoei Ruto atarudi tena ndani ya serikali anaweza kuchukua deputy president kutoka sehemu nyingine, kwa sababu tayari chama cha UDA kimekosa umaarufu pale Mlima Kenya. Tayari watu wa Mlima Kenya wameona William Samoei Ruto ni mtu ambaye hawezi akaaminika, ni kiongozi ambaye hawawezi wakamwamini tena na kumpigia kura. Kwa hivyo William Samoei Ruto anatuliza tu ili joto la kisiasa ambalo linashuhudiwa pale Mlima Kenya mpaka tu pale mwaka wa 2027. Lakini baada ya hapo kulingana na vile ambavyo William Samoei Ruto ameanza kujitenga na watu wa Mlima Kenya, ni kama hana haja tena na kura za watu wa Mlima Kenya, na tayari ana concentrate na upande wa Raila Amolo Odinga ambaye waliweza kutengeneza the broad based government. Kwa hivyo hivyo ndivyo hali ilivyo mtazamaji, na nataka tu nikupe fursa uweze kujionea vile ambavyo ground ilivyo kwa sasa. Sio kuzuri mtazamaji wangu, wananchi wanapinga kuteuliwa kwa Kithure Kindiki, na pia vile vile wanapinga vile ambavyo William Samoei Ruto amemsaliti Rigathi Gachagua na kumsukuma mpaka dakika ya mwisho akatolewa ndani ya serikali. Hebu tazama mtazamaji vile hali ilivyo kwa sasa, alafu tutaendelea.
Biashara wakubwa sana. Kwa majina unaitwa nani? Tueleze tu hisia zako kwa kuteuliwa kwa Kindiki.
Asante sana. Majina yangu mimi naitwa Dr. Thuo Mathenge, Noah Guku, Noah Guku, Noah Guku. Amen. Mimi niko hapa siku ya leo nikisema nimesikia Kindiki majina yake imepelekwa bungeni na bunge iko ina mjadala wa kuipitisha Kindiki. Ile kitu mimi nataka kusema siku ya leo, the president, it is the prerogative of the president to elect His running mate is deputy president. Kindiki ni wa Mount Kenya. Mimi sitaki tuwe na vita kati ya Mount Kenya East na kati ya Mount Kenya West. Sisi yote tumeuliza watu yote wapendane. Kama ni Kindiki atapitishwa, sisi tunauliza Kindiki akipitishwa, naye ndugu yetu Rigathi Gachagua apatiwe right yake ya justice in the courts. Kwa hivyo sisi hatuna ubaya na vile Kindiki akiwa deputy president.
Na pengine unaweza kutueleza mlipokea vipi habari za kubanduliwa kwa naibu rais siku ya jana?
Kubanduliwa kwa deputy president Rigathi Gachagua ilitushika na moyo yetu, tukasikia uchungu sana. Tukaona huyu mtoto yetu alikuwa anaongeaga ukweli, ukweli kila wakati. Na tukasema kwa sababu mambo imefanyika hiyo, na yeye hata ameshukuriwa akawa mgonjwa, tunasema pole kwa familia yake. We are wishing him a quick recovery.
Naam.
Sasa sisi tunasema yeye asikufe roho, Mungu wako pamoja na yeye. Ameona mambo mengi tangu alizaliwa, hata wai anaona hii itakunja iishe na atembee kwa njia inayofaa.
Naam. Naam, naam. Asante Otuoma.
Maoni yako kama mkazi kuhusiana na swala hili la kubanduliwa kwa Rigathi Gachagua na vile vile hii leo kuteuliwa kwa Kithure Kindiki.
Mije nasema Kindiki kwanza Gachagua vile alitolewa alikuwa anaongea jana mambo ya mlima sana, na hiyo sababu ilifanya Senate ikampandua. Mimi kama mkazi wa Nakuru nasema hiyo kitu iko sawa, lakini Kindiki pale Ruto asimtumie kama puppet, anakuwa mpole sana. Ruto asikubali kutumika. Kindiki achape kazi na atuambie ukweli, ule ukweli ambao umefichika ndani ya serikali ambao Gachagua alikuwa anatuambia, pia atuambie.
Mtazamaji, watu wa Mlima Kenya mpaka sasa hawajaamini ya kwamba Rigathi Gachagua ameng'atuliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na ni kama Rigathi Gachagua mwenyewe alikuwa ametabiri hapo awali kuhusiana na uongozi wake ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Alikuwa amesema katika zile hotuba zake ya kwamba ifikapo Disemba mwaka huu ambaye bado haijafika, Wakenya watakuwa wamejua ni nani ambaye atakuwa ndani ya serikali by 2027 na ni nani ambaye hatokuwa ndani ya serikali. Na tayari tumeshajua ya kwamba yeye Rigathi Gachagua ndio hatokuwa ndani ya serikali 2027. Kwa hivyo ni kama hizi tofauti alianza kuziona kitambo, na ni nani ambaye alikuwa akuje kuathiriwa na hizi tofauti za kisiasa ambazo zilikuwa zinashuhudiwa kati ya William Samoei Ruto na naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Lakini mtazamaji, ground sasa hivi mambo sio mazuri na ground imebadilika. Ground haisupport William Samoei Ruto tena. Nakwambia Kithure Kindiki ameteuliwa tu ili kutuliza lile joto la watu wa Mlima Kenya wasije wakaleta fujo ama kuanza kuleta mambo mabaya. Lakini in real sense watu wa Mlima Kenya, mtazamaji wangu, wamepoteza imani na uongozi wa William Samoei Ruto kabisa, na hata siku ingine hawatojaribu kumpigia kura kwa sababu ni mtu ambaye hawezi akaaminika. Ameanza kufanya mambo kinyume na vile ambavyo alikuwa ameongea mwaka wa 2022. Alikuwa amesema kwamba atahakikisha kwamba Rigathi Gachagua hakuna jambo ambalo litamtendekea na atamdefend siku zote. Lakini yanayotendeka sasa hivi, mtazamaji wangu, tumeona vile ambavyo William Samoei Ruto amekuwa kimya, Rigathi Gachagua akifanyiwa impeachment kutoka pale kwenye bunge la kitaifa mpaka kwenye bunge la seneti. Amekuwa tu akibaki kimya akiona vile ambavyo Rigathi Gachagua anasukumwa atolewe ndani ya serikali, kumaanisha kwamba pia yeye alikuwa na support kabisa Rigathi Gachagua aweze kufanya nini, aweze kutolewa ndani ya serikali, na vile ambavyo amechukua hatua ya haraka kumreplace Rigathi Gachagua. Hata masaa 24 hajaisha, mtazamaji wangu, tayari Rigathi Gachagua ako replaced na Kithure Kindiki kutoka kule Mount Kenya East. Na hiyo ni kusema ya kwamba ni kama ameanza kugawanya Mlima Kenya East na West. Hapo awali kuna wabunge kutoka kule Mlima Kenya East walikuwa wamemteua Kithure Kindiki baada ya kusema kwamba hawataki uongozi wa Rigathi Gachagua. Na hii inamaanisha ya kwamba ifikapo pale mwaka wa 2027, kwanza kabisa Kithure Kindiki hawezi kuleta zile kura ambazo Rigathi Gachagua alikuwa amemletea William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022. Vile ambavyo nimekuambia, Kithure Kindiki hawezi akaleta kura za hicho kiwango.
Na hata akileta haziwezi fikia zile kura ambazo Rigathi Gachagua alimsaidia William Samoei Ruto kuleta ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo mambo sio mazuri kwa upande wa William Samoei Ruto sasa hivi pale Mlima Kenya, na huenda Wakenya wakajiondoa na wakasimamisha kiongozi mwingine waweze kumpigia kura kama rais kutoka pale Mlima Kenya mwaka wa 2027. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo uwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.